Amani yetu itunzwe kuliko kitu chochote, na suala la uchaguzi lisiwe chanzo cha kuichafua, kwani uchaguzi ni tendo la halali na kikatiba ambalo huja mara moja kila baada ya miaka 5. Ahmad Yahya Abdul Wakil, mgombea nafasi ya uwakilishi jimbo la Kwahani kupitia Chama cha Mapinduzi, ameyasema hayo katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki miaka 21 iliyopita, hafla iliyoambatana na dua maalum ya kuiombea nchi amani, tukio lililofanyika ukumbi wa Amani Sebleni kwa wazee wilaya ya Mjini Unguja, ikiwa ni katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020.
Sasa tukubali leo tuna huzuni kidogo, lakini pia linatukumbusha namna yeye alivyopigania amani. Na leo tunakuja katika uchaguzi cha pili hicho, kama tuingie uchaguzi na katika hali ya amani, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tuingie katika uchaguzi katika hali ya amani, katika makundi yote, makabila yote, pamoja na imani zote. Nadhani sasa hivi tunaohangaika viongozi wote wanaangukia amani.
Salma Swale Ismail ni mwenyekiti wa wazee Zanzibar, ameeleza umuhimu wa kudumisha amani na muungano wetu ambao umeasisiwa na viongozi wetu Mzee Abed Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa kweli nalifurahikia sana kwanza huu muungano, kwa sababu kama si muungano sisi Zanzibar tusingekuwako mpaka sasa hivi, kwa sababu kwanza kisiwa hichi tumezungukwa, umenielewa? Kila mtu anakitaka, umenielewa? Yalitokea majaribu mengi baada ya mapinduzi, ndio maana akaona kwa usalama wetu bora akiunganishe na bara. Kama mtu anaamua kupindua hapa akapindua na kule. Kwa hiyo tuko salama, kwa kweli tuko salama na tunawashukuru Mwenyezi Mungu, na yeye amrehemu Mzee Abedi. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, amuondoshee adhabu ya kaburi. Hivyo ndio tunavyomuombea.
Mzee Hashim ambaye ni miongoni mwa wazee wa eneo hilo amewataka waandishi wa habari kuandika habari ambazo hazitoleta athari katika jamii, hasa kuelekea uchaguzi mkuu.
Sasa mimi kama sikuomba amani, sikuwaelekeza vijana wangu mnavyokwenda, mnavyochukua habari, zile habari msitizame zenye zisizokuwa na mafanikio, msiziseme, kwa sababu ukisema kuna mihemko. Mimi mwanachama wa chama fulani, umesikia limenikera, sasa nitakwenda kumzuru mwanachama wa chama kingine.
Kwa upande wao, viongozi wa dini walitumia aya na maandiko katika kuwaasa Watanzania juu ya kuilinda amani ya nchi.
Sisi Waislamu ni dini ambayo inahimiza amani kila wakati, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila tunapokutana baina yetu, basi jambo la kwanza ni kutakiana amani. Na ndiyo maana unapokutana mwenzako, basi jambo la kwanza unamwambiaje? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na maana yake amani iwe juu yako na rehma za Mwenyezi Mungu.
Tunaposoma maandiko matakatifu yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haya ni maneno ya Mungu. Mungu anatuagiza sisi kama watu wake kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na katika maandiko mengine akasema hiyo amani tuitafute alafu tuifuate sana.
Hafla hiyo imehudhuriwa na wazee wanaoishi katika nyumba za wazee Sebleni, wananchi mbalimbali akiwemo mgombea uwakilishi wa jimbo la Amani kupitia CCM Rukia Ramadhan Mapuri. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, alifariki dunia tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 katika hospitali ya St Thomas iliyopo nchini Uingereza. Mtazamaji wa ZinjibarTV, iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutoa maoni yako. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.